Somo la leo linasema, kichwa cha somo la leo kinasema Mkristo wa kalamu ya chuma. Mkristo wa kalamu ya almasi. Kwa sababu katumia yote mawili, chuma na almasi. Na tutaona kinyume chake kuna Mkristo wa kalamu ya risasi. Risasi ndio penseli. Lakini leo tunataka kuangalia tuwe Wakristo wa kalamu ya chuma. Unaweza kusema ili andiko umelipatia wapi? Hebu tuende katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 17. Yeremia ni kwenye wale manabii wakubwa wakubwa wa katikati mwa Biblia pale. Ni jirani ya Isaya ambayo ndo tunaisoma siku za Alhamisi. Yeremia 17:1 Biblia inasema, Yeremia 17:1, nimelichukulia katika mfano ambao sio mzuri nikasema tutengeneze mfano mzuri kwenye fundisho baya. Biblia inasema Yeremia 17, kama hutaweza kwenda haraka na mimi sio mbaya, utayapata tu polepole. Na hizi video watu tunazitunza pia na audio, kwa hiyo unaweza ukazisoma baadaye ukasikiliza. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa kwanza sema, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Yaani hawa ni watu ambao ni taifa la Mungu. Wao vitu vilivyoandikwa kwa chuma ni dhambi zao na ncha ya almasi. Almasi ndio zile zinazotumika kuandika kwenye vioo vya magari kusudi manani wale wasiibe. Hayafutiki. Sasa sisi tunataka kugeuza hizi dhambi za chuma hizi zilizoandikwa kwa kalamu ya chuma, zilizoandikwa kwa ncha ya almasi ziwe ni maisha yetu mazuri ya Ukristo yasiyofutika. Nana nanielewa? Ukisoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 16, halikuwa somo la leo lakini niliweke tu. Mlango wa 16 Yesu Kristo anatoa mfano wa wakili aliyekuwa anafanya giriba kwenye mali za tajiri wake. Ili kusudi ajitengenezee marafiki watakaompokea kazi itakapokuwa imeisha. Akasema anataka watu wa Mungu watumie mbinu hizo hizo za duniani kufanya mambo ya mbinguni. Nana ananielewa? Tutumie mbinu za dhambi zilizoandikwa kwa chuma na ncha ya almasi, mbinu hizo hizo za kudumu zitumike katika Ukristo wetu. Nana ananielewa? Nana ananipata? Nana anapendezwa na hii? Nani ambaye anapenda vitu vyake vifutike futike? Unatakiwa uweke kumbukumbu isiyofutika. Ukanyage watu waje miaka 10 ijayo wasema huyu alipita hapa. Huyu alikanyaga. Leo hii kumbukumbu aliyoweka Paulo haitakaa ifutike, tutaikuta mbinguni. Lakini leo hii Wakristo wana kumbukumbu gani? Sasa hii ilikuwa ni taswira ya dhambi ya kudumu isiyobadilika. Mimi nasema iwe ni taswira ya Ukristo ya wema, ya utendaji, ya utumishi, ya usiofutika. Kinyume chake ndio tunaenda hapo. Mungu yuko analaumu, anawalaumu hawa watu kwamba wametenda vitu vibaya katika context ya kudumu isiyobadilika, na mioyo yao imechafuka, vibao vya mioyo yao viko vimechafuka milele. Sasa ina maana ya kwanza watu ni kundi moja, kuna watu wanaitwa mareprobate. Reprobate ni watu ambao wamekataliwa na Mungu. Okay. Wapo watu ambao wanasikia mara nyingi, anasikia mara nyingi, anasikia mara nyingi, na mara nyingi wako makanisani. Baadaye Mungu anasema basi bwana. Nimemalizana na ninyi, nafasi haipo tena. Lakini Mungu anatuita kila kukicha, kila leo. Anasema dhambi zenu zinapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama theluji. Kwa hiyo tutumie hii kalamu hii ya chuma na ncha ya almasi kufanya mambo mazuri yampendezayo Mungu. Tuangalie kuna vitu, tutaona mambo kama matano, yako mengi lakini nitaona matano yale ya msingi. Tuyachuje matano ambayo tunaweza tukayaandika katika Ukristo wetu kwa ncha ya almasi, kwa kalamu ya chuma. Vitu ambavyo havi leo Mkristo wa leo anachoamini leo na miaka miwili ijayo na matendo yake havifanani kabisa. Unakutana naye anahubiri anafanya, baada ya muda mfupi unamkuta kabisa yuko na vitu vingine kabisa hana hahusiki. Au hajawahi kubadilika. Hakui. Amedumaa. Jamani, hili ni unaweza kusema kwamba ni somo gumu, useme mhubiri anatubiri vitu vigumu hatuwezi. Si Mungu anasema haya. Nani ananielewa? Yaani ndicho tulichoitiwa. Mshukuru Mungu pia kuweza kusikia kweli. Yesu alimwambia mwanamke Msamaria pale kwenye kisima cha Yakobo pale.
Mlango wa 4 wa Yohana. Akasema ninyi mnaabudu msichokijua. Mko kwenye ibada, mnaendelea, mko busy, mnafanya nini lakini hamkijui. Lakini sisi tunaabudu tunachokijua. Kama mimi nawaambia na wahubiria ninachokijua, nahubiria kilicho sahihi. Kwa sababu nakitoa kwenye kinywa cha Bwana. Na kitafsiri sasa na maandiko. Ninaweza nikakosea hapa na pale, ni mimi mwanadamu, lakini msingi mkubwa ninachokijua na kilichopimwa kwa Mungu. Hem twende katika kitabu cha Warumi. Sasa tuko tunabadili ile dhambi iliyoandikwa kwa chuma na almasi, tuko tunaibadili iwe ni Ukristo wa chuma na almasi. Tuangalie. Tuna katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8. Tujifunze pia kukimbia katika Biblia yetu, kuichakata Biblia. By the way, huwezi ukajua kuichakata Biblia kuikimbia, unaingia unatoka kama huisomi kila siku. Ukishaisoma kila siku, unafika hata sehemu kabisa unajua sura fulani huwa nilisoma alama yake iko hivi. Yaani ukifika pale unajua tu bila hata kuangalia ni yani unapajua tu kama nimeshafika. Kwa sababu unapajua. Anasema katika Rumi 8. Rumi 8. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 39 38 tuanzie. Warumi 8 38 anasema hivi. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 38 anasema hivi. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayo kuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni rahisi kuyatamka maneno lakini vigumu sana kuyaishi. Leo hii mtu kufukuzwa kazi inamtenga moja kwa moja na Kristo. Nani ananielewa? Kabisa. Kupata msukosuko mdogo kazini au kupungukiwa tu inamtenga. Hajanunua nguo mpya, haendi kanisani. Alafu nakwambia hakuna kitu kinachoweza kututenga na Kristo. Na hapana. Mambo ya kutamka, Mungu hapendezwi na maneno, anapendezwa na matendo. Unaweza kusema sasa matendo ndio yanaokoa. Hapana, matendo hayaokoi, maneno ndio yanaokoa. Kumkiri Bwana Yesu Kristo kwa kinywa chako. Lakini inapokuja kwenye maisha yetu ya kila siku, matendo yetu ndio yanathibitisha. Mtu kukwambia bana, watu ni wepesi wa kukupa ahadi kibao. Hivi wakina dada wanapewaga ahadi ngapi na baba na wanaume? Hiki nakupa na hiki nakupa na hiki. Baadaye hamna hata kimoja kinachotimia. Baadaye anaanza sasa kupata hasara. Mungu sasa ni mfano tu wa dunia. Mungu anatutaka tuyaishi yale ambayo tumeitiwa. Anasema kiwe hizi habari tunasoma kwenye Rumi 8 ni vitu ambavyo havibadiliki. Hivi vimeandikwa kwa kalamu ya nini? Ya chuma na ncha ya almasi. Nani ananielewa? Kwa sababu anasema hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Mkristo ambaye akipata msukosuko mdogo haendi tena kanisani, hajatengwa na upendo wa Kristo. Katengwa. Anapenda vitu vingine kuliko Kristo. Mkristo ambaye taarifa ya habari ni muhimu kuliko kusoma neno la Mungu, sura fulani ya kitabu siku hiyo, yani ni taarifa habari, ni tamthilia, ni ITV, si ni nini, sijui hata TV gani zinaonyesha sasa hivi. Ametengwa na upendo wa Kristo katika ukweli. Je, tusifanye mambo mengine? Hapana, tuyafanye, lakini bado tunamhitaji Kristo tumpe ya kwanza ili kusudi tusitengwe na upendo wa Kristo. Na hutapata hasara na kuhakikishia. Mtu ambaye katika kumtumikia Yesu atapata hasara kabisa, akasema nimepata hasara, aje anidai, nitaenda kwa Yesu Kristo nasema mrudi, mlipe vitu vyake, nitakupeleka, nitakuwa wakili kwako. Huwezi kupata hasara kwa Kristo. Unaweza kupata hasara ya vitu. Paulo anasema vitu alivyokuwa navyo havihesabu vikawa kama hasara, kama mavi, lakini alivyovipata vilikuwa ni vikubwa zaidi. Ndivyo ilivyokuwa. Watu wanaona kwamba imetupasa basi njaa isitenge na Kristo. Wewe ni baba umeachwa. Wewe ni mama, mume amekukimbia.
Wewe ni ndugu, sijui baba amekuacha, sijui ni vyovyote vile. Watu wanakuacha na wewe unamwacha Kristo. Sasa si kama kumuonea. Amina. Maneno magumu sana. Ni ya kweli lakini. Inaweza sio magumu. Wewe nikwambie usianze na vitu, usianze kutafuta PhD, anza katafuta degree ya kwanza. Watu wanataka aende kwa Kristo kutafuta PhD na master. Tafuta form 4 kwanza. Soma, unajua form 4 kwa Yesu Kristo ni nini? Ni kusoma mwanzo mpaka Ufunuo, wakati mwingine bila kuelewa vizuri. Hiyo ndio form 4. Sasa kuja kufika kwenye master na PhD huku ndipo unaweza ukapata ujumbe wote na makusudi yote ya neno la Mungu, lakini hutafika huku bila kuanzia huku. Mtu anamwambia nataka ijue Biblia, haisomi. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Namna gani? Kwa jinsi gani? Haipo. Kwa hiyo tujue hayo. Hem, tuende mbele kidogo kwenye Warumi. Tuli nyuma kidogo, tulikuwa kwenye 8, tusome 35 na 36. Tulikuwa kwa 8 hapo hapo. 35 na 36 nasema hivi. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Kama ilivyoandikwa na kadhalika. Tusome tu hiyo 35. Kulingana na neno la Mungu, upanga peke yake. Uchi, njaa. Hivi vitu vyote tulivyovitaja hivi huwa vinatenga Wakristo 90% na Kristo wao. Kwenda tu kanisani akahubiriwa. Nani anajua mienendo yake? Mimi makosa yangu ninajua mimi. Sijui ya kwako. Kikaguswa kitu kinachohusu maisha yake, anaondoka kabisa kwamba wamenihubiri. Kweli? Wapo hawapo Wakristo? Wapo. Jamani, tung'ang'ane na Kristo, tuandike Ukristo wetu kwa alama za ncha ya almasi na kalamu ya chuma. Tusitetereke, tusirudi nyuma. Sasa unaweza kusema hebu tuende katika Yesu, Elia aliwaambia wa Israeli wakati wa mfalme Ahabu. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza na 18:21. Anasema, mtasita sita hata lini? Iwapo Bwana ndiye Bwana, basi mwabudu. Na kama Baali ndio Mungu, basi msimame na Baali. Leo hii nakuhakikishia ndugu zangu, Wakristo wako kwa kila kitu. Wanaabudu kila kitu. Wanaabudu mchungaji wao, wanaabudu askofu, wanaabudu magari yao, wanaabudu kazao, wanaabudu viungo vyao, wanaabudu chochote, wanaabudu mipira. Starehe yako isichukue nafasi ya Kristo.
Amina.
Wana sita sita. Jamani, tunahitaji mahubiri kama haya nyakati hizi tunazoishi. Ambapo kuna pepo nyingi zinavuma kutokea kusini kwenda kasi, kutoka mashariki na magharibi, hazina uelekeo. Kila kukicha kunatokea doctrine, mafundisho ajabu ajabu, na mengine unashindwa kutofautisha kati ya mafundisho ya duniani ya kisayansi na dini. Unakuta mengine vinafanana. Tena danganya na kila kitu. Amina.
Amina.
Jamani, napenda mimi nawahubiria hivi kwa sababu ninawapenda. Yaani sina kitu kingine, sijatumwa na kitu kingine zaidi ya kuwapenda watu. Sina kitu kingine ambacho naweza kusema ndo msingi wa mimi kufanya haya. Sio kitu kingine. Lakini nampenda Kristo sana kabla yako wewe. Nawapenda lakini nampenda sana Kristo. Sasa katika kumpenda Kristo ninaweza nikajikuta wakati mwingine ninajitonesha na mimi. Au nikakutonesha. Lakini yote katika yote tuyatafute kwanza yaliyo ya Kristo. Tuyatafute hayo kwanza. Tuende katika mambo matano, kwa ni utangulizi wa msingi wa jumla. Katika mambo matano ambayo tunatakiwa tuyaandike kwa ncha ya almasi na kalamu ya chuma kwenye maisha yetu. Ukristo wetu ulioandikwa juu ya matone. Ni vitu vingi. Mungu ukivihesabu vinafika hata 20, 30, 50. Vinategemea kila mtu, hata umri unatofautiana. Maisha yako ya uzee hayaandikwi sawa na ya mtoto. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nililia kama nilienenda kama mtoto mdogo, lakini nilipokuwa mtu mzima nikaacha utoto. Kwa hiyo kuna maisha ya Ukristo ya utotoni hayafanani ukubwani.
Uko nao. Kwa hiyo lakini kuna yale ya msingi yanakata cross kwa wakubwa na wadogo maisha yetu. Hoja ya kwanza, andika wokovu wako kwa chuma. Wokovu. Leo hii na kuhakikisha Wakristo wengi hawajui kama wameokoka na wokovu wao una rasti kwa muda kadhaa baadaye unaisha. Lakini sio wokovu wa Kristo. Tuende haraka haraka. Kwa sababu mambo yote ndio yanaanza. By the way, wokovu ndio kuzaliwa. Lazima uzaliwe katika Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha mimi naweza kusema somo tunalohubiri linalojirudia mara nyingi kuliko yote hapa ni wokovu. Kwa sababu ndio sababu naepuka wakati mwingine kugusa vitu vingine kama falsafa na nini kabla watu vikafunika wokovu. Na nitafundisha falsafa, nitafundisha kujituma, kuwajibika, bidii na nini, lakini nitai connect na wokovu. Na watu wanapenda wahubirie vitu vingine lakini usiguse wokovu wao. Wabaki huko kwa walipo. Wajue mbinu na approaches mbalimbali za Yesu na mbinu. Biblia inafundisha mbinu nyingi sana za kufanya mambo yakaenda. Lakini wakiwa wamewacha pembeni wokovu hapana. Sasa tuje katika wokovu. Tuende katika kitabu cha mistari ya wokovu kwenye Biblia ni robo labda, ni mingi. Ni robo ya Biblia lakini tuchukue michache tu. Tuende katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 10:28 tuangalie wokovu ulioandikwa juu ya mwamba ukitaka, au ulioandikwa kwa kalamu ya chuma au kwa ncha ya almasi. Yohana 10:28 Biblia inasema hivi. Yohana 10:28 Yesu alikuwa ametoka ngoja nione mstari ya 28 anasema hivi. Nami nawapa uzima wa milele. Huo ndio wokovu, hilo ndio jina jingine. Wokovu tabia yake ni milele. Ule wokovu ambao ukifanya makosa unatakiwa ukabatizwe upya, ukatubu upya, ukaongozwe upya, ule haukuwa wa Kristo, na utakaopewa baada ya hapo utakuwa sio wa Kristo kwa sababu utakoma tena. Yesu Kristo wa kwake milele huwa haina mwisho. Unless Kiswahili kimebadilisha maana. Anasema nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Neno kamwe ni kitu ambacho hakina mwisho. Definition ya pili ya milele. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Anakuambia hata dhambi zako mwenyewe hazikutosha. Sasa aliyeshika ni Kristo. Kwa hiyo hata ukitaka kujinyang'anya wewe hutaweza kwa sababu umeshikwa na Kristo. Mungu anachotaka anasema okay, mkono wangu umefunguliwa, ingiza mkono wako. Unauingiza, ukishaingiza utoke. Amekushika mpaka uzima wa milele. Lakini unauingizaje? Ndipo sasa tofauti ya wokovu unaodumu na wokovu unaoisha. Ulioandikwa kwa penseli au kwa kalamu ya risasi. Kristo, wokovu mwingi umeandikwa kwa risasi. Wokovu uliojengwa juu ya muujiza, njoni kila mtu anaenda kanisani ili kusudi akutane na muujiza wake siku na huwa hawakutani naye na kuhakikisha. Huo hauwezi ukakupa wokovu wa milele. Kwa sababu umejengwa juu ya vitu vinavyoonekana. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali tuangalie visivyoonekana, kwa maana visivyoonekana ni vya muda lakini visivyoonekana ni vya milele. Korinto wa pili 4:18. Kwa hiyo tujenge wokovu wetu. Manake angalia, je, wokovu wangu ni ule uliojengwa? Wokovu wangu ni ule uliojengwa juu, ulioandikwa kwa ncha ya almasi au ni huu wa risasi? Ukishaona sio wenyewe basi nenda kachukue ule unaodumu. Na wokovu unaodumu ni upi tushausema? Unapatikana katika Yohana 5:24. Twende pale. Hana tulikuwa kwenye Yohana 10. Kwa hiyo tunaona kwamba wokovu hauna mwisho. Yohana 10 tumetoka tuende Yohana 5:24 anasema hivi. Amin, Yohana 5:24 anasema amini amini nawaambia yeye alisikiaye neno langu. Habari inakuja kusikia maneno ya Mungu. Na kuamini yeye, kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele. Mtu aliyemwamini Yesu Kristo na kumwamini Mungu Baba aliyemtuma, aliyempeleka, ana uzima wa milele wala haingii hukumuni. Leo hii Wakristo wanadhani kwamba kuna siku watasimama mbele ya hukumu na kuulizwa na kuletwa TV. Unaona hapa. Wewe ulikuwa chumba gani hiki? Hiki chumba uingia, wewe si uko umeokoka wewe? Biblia inasema huingii hukumuni. Kuna hukumu moja Mkristo atasimama kwayo. Inapatikana katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 10. Tusimama katika kiti cha enzi cha Kristo sio kuhukumiwa, hapana, kupewa thawabu. Ni siku ya prize giving ceremony. Ni hukumu fulani kwa sababu Wewe mimi nilipokuwa mavioni huko, siku unaenda kupewa zawadi, ukaona mwenzako amepata zawadi saba wewe umepata kamoja, kidogo unajisikia vibaya. Nikaa hukumu fulani, lakini ni katika uzuri. Sasa hukumu ya dunia ni jehanamu isiyokoma. Hiyo hatusimami. Nani ananielewa? Iko kwenye Biblia. Biblia haiwezi kusema kitu alafu ikasema kitu ambacho sio kinyume na hicho hata siku moja. Yesu anasema kwangu ni ndio ndio, sio ni sio. Hawa wameokoka wameokoka, hawa hawajaokoka hawajaokoka. Basi iko clear. Lakini kwa Mkristo inategemea situation, mazingira fulani inategemea. Yesu Kristo hana maisha ya inategemea. Anasema amini amini nawaambia, Yohana 5:24, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hiki kitu ni done deal. Yaani kimekamilika, kimeisha, amepita. Past tense. Actually past participle. Kimeisha. Amepita. Lakini Mkristo anapita, anarudi. Anapita tena, anaombewa upya. Anaongozwa tena, ameongozwa kwenye dhambi ya uzinzi, anarudi tena huo sio Ukristo wa Kristo. Na ukishakuwa na version ya Ukristo ambao sio wa Kristo, huna Ukristo. Kama matendo yetu yangekuwa ndio determine wokovu wetu, Kristo hakustahili kufa. Alikuwa anapoteza muda. Tulikuwa tunajitosheza kujiokoa. Mbona kama ni rahisi sana? Ndiyo, Yesu Kristo anasema wokovu ni sawa na kunywa maji. Nani ambaye alishasema kwamba jamani kunywa maji ni kazi ngumu? Kunywa maji. Labda kama unakunywa lita 3 zile za uongo zile wanazokuambia kunywa lita 3. Mimi zishanishinda na hazina kazi kisasa. Hazina kazi kisasa. Hazina. Hydrotherapy. Lakini kunywa maji, anasema mwenye kiu aje anywe. Sio kazi hata siku moja. Wokovu wa kufanyia kazi haufikishi mtu mbinguni. Yohana 8, kitabu cha Yohana kimelenga wokovu 100 kwa 100 na mambo mengine machache. Yohana 8:5 vinasema. Yohana 8:5 anasema, sitaji hata kwenda huko. Basi katika hiyo tuiache. Tuiache na Yohana 8:5. Tuiache kidogo. Anasema twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 7:22 anasema hivi. Mathayo 7:22, ukiwa hapa huwa hatukai muda mrefu. Usichoshwe na kuifungua Biblia. Shingo itauma, najua macho yanaweza akateleza sawa, lakini ni masaa machache unatoka na furaha ya Bwana. Mathayo 7:22 Biblia inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Huu ni wokovu uliojengwa juu ya unabii. Maana usifikiri kwamba Yesu anaweza kaandika kitu kwenye Biblia ambacho yani hakina maana. Kwamba kuna watu watajitahidi kufika kwa Kristo wasema kwamba tulikuwa tunafanya unabii bwana. Ndio umetufikisha kwako. Wengine wanasema na kwa jina lako kutoa pepo, tulitoa pepo wengi. Pepo 10,000 nimeondoa. Na kwa jina lako kufanya miujiza. Kila mtu nilikuwa nampa muujiza wake kila siku. Ndipo nitawaambia dhahiri sikuwajua ninyi kamwe. Yaani mlikuwa hamjaandika wokovu wenu kwa kalamu ya chuma wala ncha ya almasi. Mliandika kwa risasi. Sikuwajua kwani. Huwa kuna akamsema wanasema kwamba fulani ameandikwa kwa penseli. Yaani saa yote anaweza kafutika. Usiandike Ukristo wako, wokovu wako kwa penseli. Na naomba nieleweke vizuri. Mtu asije katoka hapa akasema labda sielewi maana ya kuandika wokovu kwa penseli. Ni kukaa na mhubiri wa neno la Mungu. Anasema wataaminije wasipohubiriwa, watahubiriwaje wasiposikia watasikiaje wasipo okay, kwenye Luka kwenye Rumi 10 pale. Kuna mpangilio. Unaamini baada ya kusikia na utasikiaje ukiwa umehubiriwa. Ukisha usikia kwa kuhubiriwa ukaamini, ukishaamini Biblia inasema unakiri kwa kinywa. Hiyo ndio wokovu ambao hakuna mstari kwenye Biblia unaoweza kuquestion au kupinga kwamba ule wokovu haukutimia. Labda kama ulifanyika kwa unafiki ambao Mungu anaangalia mioyo. Lakini wokovu uliotokea kwamba fulani anaweza kafanya miujiza, anaweza kafanya nini, ndio Yesu anaukataa. Na ukiangalia ndio unaonekana uko convincing, yani unavutia. Ukiona mtu anatoa anafufua mpaka watu, haraka haraka tutadhani kwamba huyo ashatosha kabisa kwenda mbinguni. Yesu anasema huyu haendi.
Huyu ambaye inaonekana wokovu wake hauna nguvu, ni dhaifu, ni kusikia na kuamini na kukiri na ni hajui, yani hata Biblia hamiliki Biblia. Huyo ndio inaonekana ndiye anayepokelewa mbinguni, Ukristo wake umeandikwa, wokovu wake umeandikwa kwa ncha ya almasi. Nani ananielewa? Baada ya wokovu kuandikwa kwa chuma na almasi, andika ibada zako kwa chuma na almasi. Maana yake uendaji wako wa ibadani. Kwa sababu hakuna sehemu unayoweza kuinteract na Mungu kama, yani msingi wa interaction yetu na Mungu wetu ni kwenye ibada. Kwenye kanisa. Twende katika Biblia inasema katika Ibrania, hiyo ni mstari maarufu sana. Twende pale kwa sababu mstari mrefu huwa tunaukariri nusu, nusu ya pili tunaisahau. Sasa kwa sababu una habari za kuonyana pia. Ibrania 10:25 ni mstari maarufu kuhusu ibada. Anasema 10:25 Ibrania anasema hivi. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Wengine wana desturi ya kutokukusanyika. Bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Lazima, yani tusiache. Leo hii Wakristo wana tabia, anaenda kanisani kwa occasions tu. Anaweza kaenda. Leo ni zamu yangu ya kuimbisha. Leo ni zamu, yani jioni ninasafiri, kwa hiyo ninashinda nyumbani najiandaa. Kama safari inakaribiana sawa. Lakini au anapanga tu safari ambayo inaenda kwangu kukutana moja kwa moja na ibada zake. Angeweza kuipanga wakati mwingine. Leo naenda kumuona mjomba wangu sijamuona siku nyingi. Na jana alishinda nyumbani na juzi wakati mwingine. Mungu anatutaka tuandike ibada zetu bila kufutika. Amina. Tena katika kitabu cha Luka 4:16. Luka 4:16 hataka sana jua kuyachunguza maandiko ni kazi. Biblia inasema kumtumikia Mungu katika ibada ni kazi vile vile. Kwa hiyo ukiona ufanye kazi ujue hauko. Luka 4:16 Biblia inasema akaingia Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, wakati walikuwa bado kwenye agano la Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Yesu Kristo ni Mungu, lakini alikuwa haachi kukusanyika, alikuwa na desturi. Maana yake uendaji wake kwenye ibada, kwenye sinagogi, kwenye hekalu ulikuwa umeandikwa kwa kalamu ya chuma. Sasa unajiuliza Kristo Mungu amepungukiwa nini mpaka aende kwenye ibada? Wakati mwingine uende kwenye ibada kupata baraka kufanya nini? Wakati mwingine kuujenga mwili wa Kristo. Ni kuwawezesha wengine. Kuna huduma ukiwepo watu wengine wanatiwa moyo. Ona nani Yesu Kristo alikuwa anaenda kwenye sinagogi kwenda kupata huduma na wale wakuu wa sinagogi ndio walikuwa wanaenda kumuombea. Alikuwa anaenda kuwajenga wengine. Jicho lisijiangalie lenyewe. Labda wakati limelala. Wakati unapo linatunzwa na moyo unaendelea na mapafu inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaenda kanisani kwa ajili ya faida ya watu wengine. Mfano mmoja ni mimi, inawezekana nisije hapa kuhudumiwa na mmoja wenu, lakini wakati nahudumiwa na Kristo na mimi nawahudumia ninyi. Tena katika kitabu cha tuko tunaangalia vitu vya kuandika kwa chuma na ncha ya almasi. Tumeshaona wokovu, tuko tunaendelea na nilikuwa na mistari mingi kila kipengele, lakini nagusa michache tu. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3:1 anasema hivi, 3:1 anasema. Matendo ya Mitume 3:1. Jamani jifunze kuisoma Biblia kuliko vitu vingine vyote na kuhakikishia hutapata hasara milele. Kabisa. Unaweza usimalize yote kwa uisome imalize urudie urudie, lakini kuishika yote anajua ni Roho Mtakatifu aliyeandika. Matendo ya Mitume 3:1 anasema, Matendo ya Mitume 3:1 anasema hivi. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Lazima uwe na saa yako ya kwenda ibadani. Kuna mtu mwingine anaenda ibadani anaweza kaenda saa 3. Hata kama ibada inaanza saa 3 kaenda saa 3. Anaweza kaenda saa 5:30. Anaweza kaenda akakutana na wenyewe anarudi akawauliza wametangaza nini. Kama kwenye yale makanisa yetu makubwa tulipokuwa zamani.
Unafika unamuuliza, na ibada ilikuwaje bwana? Wametangazaje? Nini unapata taarifa ikusudi usije ukapotea njia siku inayofuata. Hawana saa. Hawa kina Petro walikuwa na saa ya ibada. Sisi hapa tunakutanika saa 3. Unaweza kuwa unatoka mbali labda usafiri kwa kuhamisha, lakini kuna mwingine anafika hapa hata saa 2:30. Nia ya Mungu anajua kwamba ulicheleweshwa au yamekuwa. Lakini ibada zetu, ukiona ni Mkristo asiyejenga, asiye na siku na sana za ibada, ujue ni Mkristo legelege. Hajaandika maisha yake, Ukristo wake haujaandikwa kwa ncha ya almasi. Hoja ya tatu nilikuwa na vitu vingi sana. Tumeona mifano tu ya Paulo na Kristo lakini twende hoja nyingine kwa sababu tunayo mambo mengi. Soma na kufundisha nyumba yako neno la Mungu kwa kalamu ya chuma. Kuwa na persistence. Continuity. Yaani persistence maana yake ni nini? Si kwa nini leo maneno yameingia sana ya Kiingereza. Natafuta neno persistence ni nini? Ni mwendelezo au ni kitu kutokutetereka kule. Mtu ende katika vitabu vya Agano la Kale, yani unaweza kusema naongelea nini? Ninachoongelea pale nyumbani kwako pale. Wewe labda ndo Mkristo, ukibahatika kwa ndo baba vizuri. Wewe ndo mama sawa. Wewe ndo binti kijana wa pale. Lakini kwa wewe basi ujifunze kutengeneza mazingira. Usijifanye kuwa ni mwalimu wa baba yako sana, lakini tengeneza mazingira. Unajua mtu anaweza kama ameokoka baba hajaokoka, si ndio? Unajua inakuwaje watu wanakuambia baba amenizuia na nini na nini. Hapana. Nenda kaonyeshe mwanga na maisha ya Kristo. Baba atapendezwa, atasema huyu mtoto sasa alikuwa mtukutu, alikuwa mjinga, alikuwa muovu, alikuwa nini? Ukristo wako ureflect wema, alafu baba atasema huyo Kristo wako ndo nataka aendeshe mambo hapo. Lakini mtu ni kitukutu, ni kigomvi, alafu anasema wamenizuia kwenda na kanisani. Unaenda kujifunza utukutu kule. Na ndivyo akina mama walivyo, wanakuambia mume wangu amenizuia kwenda kanisani. Anakuona unakuja saa 5 usiku. Akishatoka anaona kuna message. Hajui zimeandikwa saa ngapi. Umesahau kuzifuta kabla ya kufika nyumbani. Nisamee jamani, niseme dunia. Nisamee. Wewe Ukristo wetu. Kwa hiyo Ukristo wetu nyumbani ule tu pale. Kama uko peke yako huna msomaji wa neno la Mungu, uko peke yenu, uko peke yako, lisome peke yako. Watu waliopo wote wanaweza kukubali. All the willing, walio tayari. Msome wote maneno ya Mungu. Ni mwendelezo wa ibada ya kanisani. Some kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4. Na ukianza na watoto, watoto kimsingi ndio wanahitaji neno la Mungu. Biblia inasema, je, ni nani atakaye fundishwa neno la Mungu? Nimfundishe maarifa. Nasema ni wale walioachishwa ziwa. Wachanga, lakini wakubwa wote. By the way, mzee wa miaka 100 na mtoto mwaka mmoja kwa Mungu wote ni vichanga. Vichanga vidogo kabisa. Yaani ujuzi wenu na ufahamu wenu hautofautiani. Na uhitaji wenu wa Mungu ni ule ule na kadhalika. Anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4 mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 4 9 na 10 anasema hivi. Kumbukumbu la 4 na 4 some 9 na 10. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 9 na wa 10 anasema kisha watatwaa no, nilikuwa nimeenda ambapo sipo, nisameheni. Kumbukumbu la Torati nilikuwa nimeenda hesabu nimekosea. Kumbukumbu la Torati 4 anasema 9 anasema hivi. Nimesema ngapi? 9, yes. Anasema hivi. Kisha Yoshua akapanga mawe 12 katikati ya Jordan. Bado mbona naendelea kukosea? Jamani mnisamee. Nimeenda tena mbele. Hii ni dalili ya kuchoka, si ndio? Nimeamka mapema. Nikafanya mambo mengi kabla ya kuja hapa ni.
Inasema lakini jihadharini nafsi yako.
Haya, unaona? Anasema Kumbukumbu la Torati 4 ndio tunasema kuanzia 9, si ndio? Sasa niko pale. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako. Haya mambo ni yameandikwa kwa chuma, si ndio? Siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako siku ile uliosimama mbele zao. Unasema hivi vitu hivi, huu uhusiano wangu, huu wokovu niliokupa, huu ukombozi niliokufanyia, hii ibada niliyokufanyia isifutike kwenye kumbukumbu zako.
Na watoto wako wajulishe, wafundishe watoto na watoto waambie wafundishe na watoto wao. Leo hii kuna Wakristo ambao unakuta baba alikuwa Mkristo vinaishia pale. Baba yuko duniani mpaka unakuta yuko kwenye chama sijui cha utajiri si nini. Baba yake alikuwa ni mchungaji kabisa. Tuko wote. Mungu anasema tunataka Ukristo wa third generation au kizazi cha tatu mpaka cha nne na cha tano ndio wa kudumu. Na ndivyo hata utajiri wa dunia. Ukisikia baba alikuwa tajiri, baba akawa tajiri na mtoto akawa tajiri, hizo mali huwa haziishi. Lakini ukisikia mmoja ameinuka, amejenga mjumba, amefanya nini? Hiyo mali wakati mwingine inakuwa haijajengwa juu ya msingi. Nimetoa mfano wa duniani, sio kwamba na usupport. Kanuni ni hiyo. Kwa hiyo Mungu anasema itoke kwa mtoto. Sasa mtoto atajuaje kabla hajafundishwa? Hem, tuende katika kitabu cha hiyo hiyo Warumi, amini Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Nitie nguvu nisichoke tena. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nayo uwafundishe watoto wako kwa bidii. Hivi vitu ni vitu ambavyo vimeandikwa kwa ncha ya almasi. Na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Uwe na tabia ya kunena maneno kwa watoto wako yanayomhusu Mungu. Unaweza kusema sijawa na watoto, Mungu atakupa watoto. Unaweza kusema sina, unaweza kuwa na watoto unaishi watu unaishi nao, kuna watu utakuwa unaishi nao. Labda ni wajukuu, labda ni watoto wa ndugu yako, labda ni nani yule ambaye watoto mara nyingi hawakatai maneno ya Mungu. Na ndugu ulio nao na mme na mke na wote hao. Na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hawa watu hivi vitu viko serious hivi. Sio vitu vya vilivyoandikwa kwa kalamu ya risasi. Unaweza kusema twende mbele, twende kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo. Tulikuwa kwenye 6, sasa tumetoka 4 tukaja 6, sasa twende 11. 11 18 anasema. Kumbukumbu la Torati 11:18 anasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu. Yafungeni yawe dalili juu ya mikono yako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Nayo wafunze vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako. Ni mara chache sana watu kuzungumza maneno ya Mungu. Wanaweza kapiga story za Musa alifanya hivi na nini. Mungu anasema uyasome, uwasomee, yahubiri, yafafanue. Kama watu wanavyokula chakula cha ugali, bwabwa, nini, chakula cha mwili, vivyo hivyo watu wanaoishi pamoja na ni Wakristo wanatakiwa wale pamoja chakula cha roho. Hivyo ndio vitu vya kuandika kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi. Unaweza kusema sijui kusoma. Jamani, kuna Biblia pia za kusomewa. Audio Bible. Unaweza kuzisikia. Kitabu cha Luka, kitabu cha nini. Tena kwa lugha zote. Hata kama kwenu ni Wamasai, kuna Biblia ya Kimasai inasoma. Zipo. Na ngosha unaweza kuipata pale. Tena Kisukuma si lugha ngumu kubwa. Sawa, nyingi kabisa. Sijui ni lugha chache sana Tanzania, lakini wote tuongea Kiswahili. Biblia ya Kiswahili iko inapatikana. Unaweza okay, labda na sina uwezo wa kuipata mara kwa mara umeme katika sawa. Kuna mtoto wako atakuwa anajua kusoma. Mwambie mwanangu nisomee maneno haya. Wewe ukiasi unasikia hilo? Kama siku na wachungaji unakuta hasomi Biblia anasomewa. Mtumishi nisomee pale. Bwana akasema, Bwana akasema. Kama mbwembwe fulani tu. Zile huwa ni mbwembwe zile, ni kujaribu kufurahisha macho ya ni furahisha mchezo tu. Lakini ukifanya hivyo kwa sababu wewe huwezi, labda macho yamekataa, labda hukubahatika kwenda kanisa shuleni, vyovyote vile. Na kadhalika. Tena katika kitabu cha Ayubu. Ayubu Matendo ya Mitume tutakuwa tunasonga, tunakaribia kumaliza. Ayubu 1:5 vinasema hivi. Kitabu cha Ayubu kimaliza vile vitabu vya historia, vya Samueli wa kwanza wa pili, Wafalme wa kwanza wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, ndio unaingia hivi vitabu vinavyo karibiana na Ayubu hapo katikati. Kabla kwanza zile nyimbo zile. Kuna vitabu vya nyimbo vya Ayubu, Zaburi, Mithali, hata wimbo ulio bora hizo zote. Sasa kabla ya kufika hapo kuna hivi kitabu cha Ayubu kabla ya Zaburi. Zaburi mlango Ayubu mlango wa kwanza tu mwanzoni kabisa mwa kitabu cha Ayubu. Ayubu 1 anasema hivi. Ukiona Kuna kitu alikuwa anakifanya Ayubu na sifa za Mungu kwa Ayubu. Vingi ni vitu vya kujifunza kutoka kwake. Alimpendeza Mungu huyu mtu. Biblia inasema alikuwa ni mtu mwema kuliko wote walioishi wakati kule mashariki wakati wao. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema hivi. Kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema hivi. Ayubu 1:5 anasema hivi. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokwisha kutimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Hapo hakuna utakaso nje ya neno la Mungu. Hata kama kuna kuomba na kufanya vitu vingine, lakini kuna neno, kuna nguvu za Mungu zinahusika hasa katika neno lake. Kisha akarauka na mapema asubuhi na kuisongeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema hayumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mstari ulikuwa unatafuta ndio huu. Alivyofanya Ayubu siku zote. Mtu anayefanya vitu siku zote, sio kwamba leo anafanya kesho afanye. Kuna mtu mwingine anasoma Biblia siku umeme umekatika tu. Labda simu haina chaji, akaperuzi Facebook. Vitu vyote hapa anatafuta kitabu sasa. Hapo hapo. Tusio natakiwa Biblia ndio iwe ya kwanza. Hivi vingine tuvisome lakini sina muda wa kwenda huko, lakini huu mstari ni maarufu kwa Wakristo, kwa hiyo nitausema. Kuna watu walikuwa wanaitwa wa Beroya. Paulo alipotoka Tesalonike, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17, wa Beroya, Biblia inasema waliyachunguza maandiko kila siku kuona kama haya mambo ni kweli. Hao watu walikuwa wameandika Ukristo wao, usomaji wa maandiko kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi. Sina muda wa kwenda huko, nimejaribu tu nikate maandiko. Lakini iko kwenye Matendo ya Mitume 17:11. 17:11 wa Beroya. Nani ambaye hajasikia habari za wale watu? Yesu alikuwa ametokea Thesalonika, ametokea Athens, hiyo ni nchi ya Ugiriki ya leo. Kote wakawa wamemfukuza fukuza, hawataki kujua kweli, lakini huyu alikuwa anatafuta kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu cha tatu ambacho tunatakiwa kukiandika kwa kalamu ya almasi kwa ncha ya almasi na kalamu ya chuma ni maandiko yetu, hasa tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa muda wetu wa ziada mbali na ibadani. Na hasa tukifanya kwa watu ambao wanatutegemea, watoto wetu, familia zetu, wake zetu, waume zetu. Mlango hoja ya 4 inasema andika kuomba kwako kwa chuma. Maombi. Kuna watu wanaomba siku wanakaribia. Labda kuna watu ambao ana bahati unakutana panda ndege. Akitaka kupanda ndege kidogo sinatisha. Wengi anainamisha macho anaanza kuomba. Kuna watoto wengine anaomba siku ya mtihani tu. Kwingine Mungu is not necessary, haihitajiki sana, lakini kwenye ndege hatari hapo. Kwenye mtihani naweza nikafeli maisha yaka. Sasa Mungu namhitaji. Kwenye vitu vingine Mungu sio. Unaweza kusema hapana, ngoja nikwambie, hata kama unamwomba Mungu kila wakati. Biblia inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kuna kitu utajifunza cha kwenda mbele zaidi ya ulipokuwa unafanya kwa kusikia maandiko. Kama ulikuwa unaomba tuende kwenye maandiko tujifunze hao watu waliomba kiasi. Twende katika kitabu cha twende kwenye Luka 22. Nishaambia maandiko sio mepesi. Unatutisha pana, siwatishi, lakini ninawatia nguvu kwamba ukiona unafanya unajisikia unachoka, ukajisikia huwezi, usifikiri kwamba unafanya kitu kidogo, unafanya kitu kikubwa. Biblia anasema Mungu alitaka kuokoa kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa nje unaweza kuona ni upuuzi lakini kazi. Luka 22:39 na 40 anasema hivi. Luka 22:39 anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Unaona desturi, hiki ni kitu kinachojirudia hiki. Hiki ni kitu kilichoandikwa, hiki ni kitu cha kudumu hiki. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Alikuwa na desturi ya kuomba. Tena alikuwa haombi kwenye bwana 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 watu wote mnagonga gonga na meza na nini na nini, hapana. Alikuwa na muda wake na Mungu wake. Sasa Mungu anaita Kristo anafanya ushirika na Baba.
Je, mimi na wewe? Mti mbichi unaungua. Je, mti mkavu utateketea? Kwa lugha nyingine, kama Kristo alikuwa na desturi ya kwenda kuomba, je, nikikuhubiri kwamba uwe na desturi ya kuomba? Unaweza kusema nitaomba wakati gani? Omba kila wakati. Biblia inasema ombeni kila wakati. Nafasi inapopatikana. Kama watu wanapata nafasi ya kuomba kwenye ndege au basi isije kapata ajali, ni rahisi kupata nafasi kuomba kwenye basi kuliko nyumbani kwako kweli? Okay, ni rahisi mtu mwingine, ni rahisi mtu akiwa kwenye ofisi ameajiriwa, amejiajiri, anafanya nini? Anapata muda wa kuperuzi Facebook na vyombo na mitandao mingine mimi sijui kabisa. Sina Twitter sijui. Facebook nahubiria pale sana sana. Lakini kuna WhatsApp mawasiliano. Unapata muda wa kuvifanya vyote, ndio unakosa muda wa kuomba. By the way, maombi yetu ni ya moyoni. Hawahitaji watu kukuona huko unafanya hata moyoni inatosha. Unaweza hata ukajitenga usawa wa kutupa jiwe ukaingia chooni ukamwomba Mungu wako katikati ya siku. Tunamwona Yesu Kristo ni mfano mzuri, na kama kungekuwa kuna nafsi ambazo hazikuwa zinahitaji msaada kwa njia ya maombi, ya kwanza ilikuwa ni Kristo, lakini ndio alikuwa kwanza. Hivi unajua leo hii ndivyo vitu ndivyo na maisha yalivyo. Yule Mkristo aliyekomaa ambaye anatembea vizuri na Mungu unakuta ndiye anamkaribia sana Mungu, anamhitaji Mungu kuliko hata yule ambaye ni legelege. Leo hii katika watu wanaojua kutunza, kubana matumizi na kutokutumia ovyo ovyo ni matajiri wenye fedha. Mtu wa kawaida tu akipata na mwaga tu. Anawasha taa mchana. Hujawahi kuona watu wanawasha taa mchana wakati jua linawaka na taa inashindana nao? Alafu anakuambia nitumie hela ya umeme. Ah, haipo. Jamani, tujifunze kutumia vitu sasa. Pia hilo nalo nifundisha jingine. Hebu tuende katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119 mstari wa 64 anasema. Twende tusikawie sana. Kienda haraka na mimi baada itaisha haraka tutapumzika. Pia kuna raha ya kumaliza ibada, kumaliza mwendo na raha yake. Zaburi ya 119 mstari ule wa 64 Biblia inasema hivi. Mimi ni Zaburi. Okay, tusome 62. Anasema hivi, katikati ya usiku nitaamka na kukushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Kuna Mkristo katikati yetu hapa ambaye katikati ya usiku, yani ameshalala, imefika saa 6, saa 7, labda si saa 7 kuna watu wanaamka labda anaenda uani, si ndio? Kuna mtu anakumbuka katikati, huyu alikuwa mfalme, hahitaji, ana watumishi, ana kila kitu, ni tajiri. Lakini katikati ya usiku anamshukuru Mungu. Huwa unafanya hicho kitu ndugu yangu unaye nisikiliza? Labda kama ulikuwa ufanyi ni huko ndiko kuandika Ukristo wako kwa ncha ya almasi. Hiyo maana yake. Kumtumikia Mungu hata wakati ambapo huna mahitaji ya moja kwa moja. Kuomba hata wakati ambapo hakuna hatari mbele yako. Kumshukuru Mungu hata katikati ya usingizi. Kwanza ule usingizi, unajua usingizi kukatika usiku unaweza ukaomba kuche siku hiyo, saa hiyo. Kwa hiyo tunaona katikati ya usiku nitafanya nini? Niamka na kushukuru. Kushukuru ni sehemu muhimu sana ya maombi. Sio unafika unayavamia unaanza bwana nipe hiki, unaanza kupanga mahitaji yako. Na wakati mwingine kuna watu hata hawajui kuomba, hata kumwambia Mungu mahitaji wao wanajua tu kukemea. Toka, toka, toka. Pana hayupo. Mwambie Mungu, mshukuru Mungu, mkumbushe nguvu zake. Ufalme wako uje, mkumbushe. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 55, tumetoka kwenye Zaburi. Tumeona mfano wa Daudi kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 62. Lakini tuende kwenye Zaburi tena. Miongoni mwa watu, hapa nimewapa mifano ya watu ambao waliandika maisha yao kwa ya Ukristo wao au utumishi wao kwa Mungu au karibu wao na Mungu kwa ncha ya almasi. Mmoja nimemtoa nani mfano nani? Ayubu. Tunamuona Paulo, tumemuona. Tunamuona Daudi. Kwa hiyo ni vizuri hawa ni watu ambao wa kujifunza kutoka kwao. Usiwahi kujifunza kwa nabii wako kwamba amefungua na benki. Au amekaguliwa na TRA si ana bilioni 8. Hivyo sio vitu vya kujifunza. Jifunze kwa Daudi.
Daudi anasema neno lako ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali, kuliko benki ya mkombozi. Zaburi ya 55. Biblia inasema mstari ule, Zaburi ya 55 mstari soma wa 17 anasema hivi. Jioni, asubuhi na adhuhuri. Lakini ukisoma kwenye King James anamaanisha asubuhi, mchana na jioni. Kama dozi ya paracetamol, ya Panadol. Asubuhi, mchana na jioni nitakupangia nini? Biblia ya Kiswahili ameweka adhuhuri. Adhuhuri na jioni zimekaribiana. Lakini King James imesema asubuhi, mchana na jioni na usiku. Nitafanya nini? Nitalalama na kuugua naye atasikia sauti yangu. Huyu ni muombaji. Wewe nikuulize swali, kwani kuna kitu cha kulalama na kuugua kwa bwana wako kwani? Mambo yako yamekamilika yote? Au unasubiri ajilete? Kuna mambo Mungu atakuletea bila hata kumkumbusha, lakini yatawahi ukimkumbusha. Yatawahi nikimkumbusha mimi. Mina hoja ya tano na ya mwisho ili naangalia sana kifamilia. Anasema andika, okay, anasema andika ndoa yako kwa chuma. Unaweza kusema inaingiaje? Hivi vitu vyote hivi hapa kwa mtu ambaye ashakuwa mkubwa, hivi vitu vyote hivi vinatokea kwenye familia iliyo stable, iliyotii mapenzi ya Mungu. Kuna mambo mengine kwa mfano kwa kauli zetu, kinywa chetu, maagano yetu kuyaandika, ndio nishahubiri asubuhi. Nayo ni vitu vya kuandika kwa kinywa. Kwamba mtu kishamwambia bwana hiki tunafanya, hakuna matatizo yanayotokea ukabadilika, lakini kauli zikabaki vile vile. Tuna jukumu la kuandika kauli zetu. Sitaihubiri hiyo. Nimetaja vitu vitano vikubwa ambavyo ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku na vinazaa vingine. Sasa leo amini kwa kipengele hiki tunaangalia kuandika ndoa yako kwa chuma. Unaweza kusema sina ndoa, utakuwa naye. Ni sana mtu analenga kuvuna mazao mengi kwenye shamba lake. Hajavuna, lakini mpango wake ni kuvuna. Ana anapenda kulima asivune. Maandalizi yanaanzia huko nyuma. Je, ardhi ina rutuba? Au umeenda ukachukua tu mlimani? Kwa hiyo hata mtu ambaye hajafika kwenye maisha ya ndoa atayakuta, lakini maandalizi yanaanzia huko nyuma wakati ananunua ardhi. Ina rutuba, ina mbolea, ina maji. Kwa mfano watu wengine anaenda anafanya uchumba wa ovyo kabisa, anategemea ndoa ya maana. Never. Anategemea zile siku mbili kabla za kwenda jioni wakakutana sijui na mchumba na mchungaji wakaambiwa vimaneno viwili bila hata Biblia. Jamani, tusifanye haya mambo. Vitu vinatakiwa viandikwe muda mrefu kwenye mwamba ambaye ni Kristo. Kwa ncha ya chuma, amini kwa ncha ya almasi na kalamu ya chuma. Hivyo vitu vimeandikwa muda. Sio vya kuchora chora siku mbili kabla. Tuko wote jamani. Some kutoka katika kitabu cha Nasema ndoa nimeigusa kwa sababu kwanza ni tatizo, lakini pia ni msingi wa mambo mengi, lakini pia ni eneo lililoshambuliwa kuliko vitu vingine vyote. Anasema katika kitabu cha Mathayo, hiyo nafikiri ndio hubiri kuu kabisa kwenye habari za ndoa. Kwani Mathayo 19, of course na Mathayo 5 na Wakorintho wa kwanza 7 na Malaki 1:16. Lakini leo tutagusa sehemu moja tu. Lazima unajua maandiko mazito ya vitu vizito yanapatikana wapi. Sio unasubiri unaenda kuiuliza simu wakati unataka kuhubiri. Hivi ndio Mungu anasema nini? Huna hoja, unauliza simu. Pana, lazima unajua yako hapa. Kuna msaada wa simu tunahitaji Yesu. Hiyo na lakini lazima kuwe na msingi. Mathayo 19 ndio habari yake ilipo. Anasema hivi, Mathayo 19 anasema mstari ule, kuna habari ndefu lakini tuta concentrate kwenye mstari wa 5 na wa 6 peke yake. Mathayo 19 anasema hivi. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana naye. Hapa tunaona vitu ambavyo ni vya kudumu hivyo.
Kuambatana ni vitu ambavyo viko pamoja. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hiki kitu ambacho kimeunganishwa kisichotenganishwa kimeandikwa kwa chuma hiki. Leo hii mtu anakuambia nimemwacha kwa sababu hanivutii tena. Amezaa akaninepa. Mimi wakati namchukua alikuwa modo. Wewe unafikiri watalingana uzito miaka yote jamani? Huyu bwana wakati ananioa alikuwa meneja, sasa saizi hana hata kazi. Maachana naye. Hivyo si ndio vinaharibu nyumba? Jamani, mimi nishasema sitaki kuhubiri peke yangu. Tuguse vitu vinavyotuhusu tulivyoambiwa na Kristo. Kwani mimi ndio nayeongea hapa? Nasomea mambo ya Kristo. Sababu zinazo ndogo kabisa kabisa kabisa. Ndogo sana. Lakini Yesu anasema vimeshikana visitenganishwe. Mwingine anakuambia lakini kwa sababu za nini sijui, isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Sasa amekamatwa na uasherati, sio uzinzi. Hii ni somo la kujitegemea tena nishaliandaa, ngoja niwaambie wakati mwingine naweza kuandaa somo nikaliandika kabisa kwenye karatasi kama hii. Nikiri nikawa kama Elia. Elia alikuwa amesimama imara, baadaye alivyotishiwa na Jezebel akakimbia. Nishaliandaa kulihubiri. Kidogo nikatetereka, nikasema nitalihubiri wakati mwingine mnisamehe. Lakini nitalihubiri nina nguvu. Nitalisema lote lilivyo. Kwa sababu wakati mwingine nalihubiri hapa alafu ninaenda duniani kule matusi yanakuwa mengi. Wakati mwingine kama huna kifua unachoka. Unachoka. Lakini Mungu anasema ndoa ziandikwe kwenye mwamba, zitafutwa na mauti ya mmojawapo ya wote. Sio umri. Twende katika kitabu cha Okay, karibu maandiko yote ya leo tumeyamaliza. Tumesema vitu vingine. Ratiba zako, jamani, ratiba tu. Unajua Mkristo hana ratiba. Ratiba ya uendeshaji wako, unaamka saa ngapi? Unafanya nini? Unafanya nini? Sawa, sisi sio robot, sio mashine kwamba kwa kawaida anakuwa hapa saa fulani hapa. Lakini lazima kuwe na ile fulani ya utaratibu unaoeleweka. Lakini mtu mwingine unakuta tu ni kama maji kwenye kisima. Haeleweki, hana ratiba, huwezi kupanga naye. Hiyo nayo sio sahihi. Na kauli zetu na mienendo yetu. Na naweza kaongezea vitu ambavyo tunataka tuviandike kwa kalamu ya chuma visivyobadilika. Vingi tumevigusa. Lakini kikubwa kabisa ni ule wokovu. Lakini kikubwa kubwa ni hizi habari. Unaweza kusema sasa mimi nilishamaliza ndoa, mimi nina miaka 35 40, nimeoa, nimeolewa, mambo yameenda vizuri vibaya. Una mjukuu? Mwandae kuwa na ndoa iliyoandikwa kwa ncha ya almasi. Isiyojengwa juu, ana mali, ana elimu, ana kazi, haina ubaya kuwa na hivyo vitu, lakini isiwe msingi. Msingi ni kwamba Kristo amesema hivi basi sitabadilisha. Unaamua moyoni mwako. Basi tutakuwa tumeshia hapa kwa siku ya leo. Mungu awabariki. Nashukuru pia kwa usikivu wenu. Tuondoke na haya tufanyie kazi. Yatakayobaki huwezi kufanya kazi. Kabidhi Kristo tu atayatimiza kwenye maisha yako. Lakini nia nzuri unie moyoni mwako kufanya kazi, na tukutane tena wakati mwingine. Mungu awabariki. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa kutuhubiri. Asante kwa kututunza. Asante kwa utulivu uliotupa na usikivu. Yale yaliyoingia Mungu yakawe kweli na halisi, ukayavuvie. Sifa na tukufu Mungu zikawe zako. Ambatana na watu wako wanapotawanyika mahali hapa, wanapoenda nyumbani. Mungu walinde na kuwatunza, walinde na yule mwovu. Wakati mwingine anajiinua dhidi yao, dhidi yetu wote, kwa sababu tu Mungu tunakukaribia, lakini Mungu uwe pamoja nasi katika mengi na katika yale unayetupatia zaidi ya tulivyokuomba wewe Mungu. Tunakushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio tunapokea. Amen.